Na uwekezaji. Hivyo ni matumaini yetu kuwa baada ya ziara hii ushirikiano wetu wa kiuchumi utaimarika zaidi. Nitumie fursa hii kuwahamasisha wafanyabiashara wa Tanzania kuchangamkia fursa nyingi za biashara na uwekezaji zilizopo nchini Namibia na Wanamibia kuja Tanzania kufanya hivyo hivyo. Eneo jipya ambalo tumelizungumza ni eneo la uchumi wa buluu, ambapo nchi zetu zimebarikiwa kuwa na rasilimali bahari kubwa ambazo tukizitumia ipasavyo zitatusaidia katika kuimarisha uchumi wa nchi zetu na jamii zinazotegemea rasilimali hizo katika eneo hili. Hivyo basi, Tanzania tunaweza kutumia fursa hii kubadilishana ujuzi na uzoefu na wenzetu wa Namibia. Kwa upande wa mafuta na gesi, vile vile tumejadili na kukubaliana kukuza ushirikiano kwenye sekta ya mafuta na gesi. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Namibia ni miongoni mwa nchi zenye utajiri mkubwa wa rasilimali ya gesi. Sekta hii inajitokeza kuwa moja ya sekta za kimkakati zenye kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi wa kanda na dunia kwa ujumla. Kwa kuzingatia changamoto za kisiasa na mabadiliko ya kiuchumi au mwenendo wa mabadiliko ya kiuchumi duniani, tumeona kuna umuhimu wa kuimarisha ushirikiano baina yetu ili kujikinga, kujilinda na kuhimili changamoto hizo na pia kunufaika na rasilimali hizo tulizobarikiwa. Katika suala hili tunahitaji kuimarisha ushirikiano kwa mashirika yetu ya kitaifa ya nishati za mafuta kushirikiana katika kubadilishana maarifa na kujengeana uwezo. Kwenye eneo la ufugaji na maendeleo ya sekta ya mifugo, tulikubaliana kuimarisha ushirikiano mkubwa. Nchi zetu mbili ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya mifugo barani Afrika. Wenzetu wa Namibia wamepiga hatua kubwa katika eneo hili, hivyo tumekubaliana kukamilisha hati za makubaliano itakayoweka misingi bora ya mahusiano katika sekta hii. Maeneo mengine tuliyozungumza ni masuala ya kuimarisha ushirikiano kwenye sekta ya anga, ikiwa ni kuanzisha safari za ndege baina ya nchi zetu mbili ili kukuza utalii na biashara. Vile vile tuligusia suala la kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Namibia, ikiwa ni lugha inayokua kwa kasi na kutambulika kimataifa. Tayari Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Triumph College ya Namibia vimeanza kushirikiana kufundisha Kiswahili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewaahidi kuunga mkono dhamira ya hiyo ambayo inafanywa baina ya vyuo vyetu viwili. Lakini katika mazungumzo yetu, Mheshimiwa Rais ameomba walimu wa Kiswahili kwa ajili maalum ya kufundisha wafanyakazi wa serikali, hasa wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Namibia. Nasi tumeahidi kupeleka walimu hao. Masuala mengine tuliyozungumza ni masuala ya kimataifa. Tumebadilishana mawazo kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa ikiwemo amani na usalama, utangamano wa bara letu la Afrika na mabadiliko ya tabia nchi. Nimetumia fursa hiyo kuwasilisha ombi kwa serikali ya Namibia kutuunga mkono kwenye harakati zetu za kugombea nafasi za ujumbe wa muda katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha mwaka 2029 2030. Lakini pamoja na hilo, tumeomba kuungwa mkono kwa mgombea wetu kwenye nafasi, wagombea wetu kwenye nafasi mbalimbali. Ndugu zangu wanahabari, kabla sijahitimisha, napenda niseme kuwa licha ya changamoto zilizopo, bara la Afrika lina utajiri na fursa nyingi, ikiwemo nguvu kazi kubwa ya vijana, utajiri wa rasilimali za maliasili pamoja na ardhi yenye rutuba. Hivyo ni imani yangu kuwa endapo nchi za Afrika zitashirikiana ipasavyo kama tulivyofanya katika kipindi cha harakati za ukombozi, tutaweza kutatua changamoto nyingi zinazotukabili na kuleta maendeleo yetu bila woga, bila vikwazo, bila hofu. Kwa msingi huo, Nitoe rai kwa watendaji wa nchi zetu au nchi zetu mbili kuhakikisha masuala yote tuliyojadili na kukubaliana na dada yangu Mheshimiwa Rais Netumbo Nandi-Ndaitwah, Rais wa Jamhuri ya Namibia, yanatekelezwa kwa wakati ili kuchagiza ustawi wa maendeleo ya nchi zetu mbili. Napohitimisha, napenda kurejea kauli yangu ya awali kumshukuru Mheshimiwa Rais Netumbo Nandi-Ndaitwah kwa kutenga muda wa kuja kututembelea licha ya majukumu mazito aliyonayo. Baada ya kusema hayo, namkaribisha sasa Mheshimiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah naye aweze kuzungumza yale niliyoyaacha na mengine ambayo anafikiria kuzungumza nanyi. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais ya Jamhuri wa Tanzania, mabibi na mabwana, habari. Tafadhali mzuri, leo inaongea Kaingereza. Siku nyingi tandia takuongea Kiswahili. Eh? Okay. Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Cabinet Ministers from Namibia and Tanzania, Honorable Members of Parliament from both Namibia and Tanzania, distinguished captains of industry, if they are here, members of the media, ladies and gentlemen. From the onset, I wish to convey our deepest gratitude for the genuine warmth and gracious hospitality extended to us upon our arrival here in Dar es Salaam. We are sincerely appreciative of Your Excellency, the government and the people of the United Republic of Tanzania for consistently making us feel at home whenever we visit. Namibia and Tanzania have historically enjoyed excellent, warm relationship dating back to the liberation struggle, during which Tanzania provided the principled political, diplomatic, and logistic support to the liberation of Namibia and its independence. And we have no doubt that under the strong leadership of Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the Republic of Tanzania, the cooperation between Namibia and Tanzania will continue to be strengthened. And I stand here on behalf of the people and the government of Namibia to congratulate you on your second election to serve as the President of the United Republic of Tanzania. Hongera sana, Rais. This state visit is profoundly a reaffirmation of the deep historical and fraternal relation that exists between Namibia and Tanzania. Our bond was forged yesterday in boardroom. It was also forged decades ago and rooted in shared liberation history, principled Pan-African solidarity, and unyielding quest for Africa's economic sovereignty. Tanzania should take immense pride in its historical role during Namibia's liberation struggle, just as we do now. Under the foundation leadership of our nation's father, Tanzania served as a rare base, a sanctuary, And a vocal global advocacy for Namibia's fight for independence. Today, we stand together as two sovereign democratic nations. We remember that history not just as a memory, but as unbreakable foundation upon which our modern friendship rests and strengthened by the close ties between Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere and Baba wa Taifa Dr. Sam Shafiishuna Nujoma. I recall very well during my service here in Tanzania how I could go to each office and the service I was getting was excellent. I cannot tell how many times I visited Msasani when I'm invited in order to take the message to our president. Your Excellencies, the heroes of our liberation fought for the economic emancipation and prosperity of our people. Therefore, the primary objective of this state visit is to convert our long-standing political solidarity into practical, tangible economic cooperation. The era we are in demands that the bond we shared in diplomacy translate into wealth and job creation, as well as poverty eradication for the citizens of both Namibia and Tanzania, for them to appreciate what our heroes and heroines have stood for. To achieve this, our bilateral discussion have been highly specific, focusing on key priority sectors that drive modern economy. As Your Excellency, you have elaborated. I can only confirm that yes, we discussed trade and investment. In so doing, we must remove bureaucratic barriers to allow goods and capital to flow more freely between our borders. Yes, we discuss agriculture and fishery. That's to say we have to leverage our vast lands and extensive coastal lines to ensure food security and develop robust agro-processing industry. Yes, in the area of tourism, youth development, culture, we want to ensuring that our youth, who make up the majority of our population, are empowered with skills, cross-border network, and commercial opportunities they need for them to thrive. We are not starting from scratch, as we have discussed. To assure those intentions become a reality, our two governments agreed to systematically review progress under existing bilateral mechanism, most notably our Joint Commission of Cooperation. We have also directed our respective ministers and technical team to inject a renewal sense of agency into those frameworks. We want to see timelines met, bottlenecks removed, and agreements signed translated into project on the ground. In deepening our cooperation, you have seen this morning, we have signed 4 agreements, and they are all signed in specific areas of cooperation: defense cooperation, trade cooperation, and promotion of small and medium enterprise, as well as we are encouraging people-to-people contact. Hence, the partnership agreement between Zanzibar Municipality and Swakopmund Municipality. Your Excellencies, while government can create enabling environment And sign treaties, it is the private sector that act as the true engine of economic growth. We strongly encourage our business people, both in Namibia and Tanzania, to seize this opportunity the state visit provides. We want to see strong private sector links, joint ventures, and business-to-business partnership. And that's why in this state visit, I'm accompanied by Namibia business people, as Her Excellency has mentioned, and she has also put together a team of Tanzanian business people. They will be engaging with one another as from this afternoon, and the Namibian business delegation will also be here to do some work Monday, Tuesday, before some of them depart on Wednesday. I am therefore pleased that our business people are ready to engage one another. We have agreed, both of us, to join them this afternoon when they are going to meet, just to impress upon them the important role they should play in the economic development, peace, and stability within SADC and the African Union. We recognize that domestic prosperity cannot exist in vacuum. It requires peaceful and integrated continent. Furthermore, we reaffirmed our shared commitment to multilateral cooperation, advocating for a fair, just, and equitable global order. Over the years, Namibia and Tanzania, we have been always supporting each other at multilateral level, and we agree to continue supporting each other. Your Excellencies, distinguished ministers, members of the media, as I conclude, let me reiterate that Tanzania is and will always be a home away from many of us. I, for one, as the Excellency have said, I lived here for good 6 years. And I never felt not being at home. In fact, this is not a joke. Up to now, more than 30 years of Namibia's independence, there are times when I'm out of Windhoek and I feel I want to go home. I end up saying, man, I want to go back to Dar es Salaam. So it's just still stuck there, going back to Dar es Salaam. So this visit marks the beginning of a our people down. We need all of you, your support under this difficult geopolitics. But we are the servants of the people of Namibia and the people of Tanzania, and we are committed to that. Once again, I thank Her Excellency, Your Excellency, President Suluhu Hassan, once again for honoring me to pay a state visit to this Nyerere and Sam Nujoma to remain our legacy now and in the future. Asanteni sana.
Asanteni sana waheshimiwa marais wetu kwa ujumbe zenu nzuri kabisa, ambapo mmeonyesha njia na nia ya kuendelea kujenga katika msingi wa harakati za ukombozi wa Afrika, lakini sasa ni ukombozi wa kiuchumi katika sekta ambazo mlizitaja. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, na kuomba umuongoze mgeni wako kuelekea kwenye dhifa ya chakula cha mchana ambao umeandaa kwa heshima yake. Na ndugu wanahabari, huu ndio unakuwa mwisho wa mkutano wetu. Tunawashukuru sana kuungana nasi.
Na muwe na mchana mwema. Asante sana.